Tufanye interview, tufanye interview, tufanye interview. Tufanye interview kidogo. Tufanye interview kidogo.
Usitetemeke.
Eh bwana, mambo vipi?
Shwari, inakuwaje?
Fresh. Eh bwana, wewe kama shabiki wa Yanga leo hii mmefungwa 2-0 na Lipuli. Unajisikiaje, unazungumziaje mchezo?
Ya, imetuma kiukweli. Hakuna mtu ambaye anaweza akafungwa afu akawa amekaa fresh. Imetuma kiukweli.
Umeumia?
Eh, imeniuma.
Labda una neno gani labda kwa kocha Mwinyi Zahera?
Usikimbie, simama.
Hamna, yani kuna ubovu ambao tumeuona pale. Kwa sababu kama Yondan aliwekwa sababu kipindi cha kwanza. Kipindi cha kwanza hajacheza Yondan. Kwa hiyo imetuma.
Sawa. Eh bwana, labda kwa hii bendera uloibeba kwako hauoni ni mzigo baada ya kufungwa?
Na hili chama la wana, chama la wana hili.
Eh bwana, huyo alikuwa shabiki wa timu ya Yanga. Tunaye mwingine hapa, tumemkuta mwingine hapa. Eh bwana, mambo vipi?
Fresh kama kawa.
Fresh kabisa. Baridi. Mwanangu. Eh bwana. Eh bwana.
Aujiwe nini?
Eh bwana, kama shabiki wa Yanga, kama shabiki wa timu ya Yanga, unazungumzaje mchezo wa leo?
Mchezo wa leo ulikuwa mzuri, sisi tumecheza, lakini mwisho wa siku wao wametufunga. Kwa hiyo lazima tukubali matokeo, ila kucheza tumecheza sisi, ila wao wamepata nafasi wamezitumia fresh.
Kwa huu umati wa wanalipuli waliosema barabarani hivyo unapita unajisikiaje?
Kwa sababu mimi hapa Yanga nimeipenda mwenyewe. Mimi sikulisishwa kwamba shangilia si Yanga au sio bwana? Yanga nimeipenda mwenyewe toka nikiwa kitoto kidogo. Kwa hiyo siwezi kuyumba kwa kufungwa goli 2 na Lipuli.
Wewe ni mwana
Sawa, mimi naijua Yanga na nimeipenda mwenyewe. Mashabiki wa kulishika
Sawa sawa. Kwa sababu Yanga leo hii timu yako Yanga imetolewa na wanalipuli ya Iringa, inaenda kucheza na Azam FC ya kule Dar es Salaam. Je, utashabikia timu gani kwenye fainali?
Azam kwa mkopo.
Yaani kusema ukweli brother, leo lazima tukubali tumecheza na timu hizi tatu. Hilo la kwanza. Tumecheza na Simba kwanza, tumecheza na Azam, alafu tumekuja kucheza na nani? Na Lipuli wenyewe, sawa. Sasa kilichopo kaka, na kuhakikishia hivi, sawa. Lipuli hawa wana shida na basi, sawa. Lipuli mimi siwezi kumsupport kwa sababu najua kabisa anaenda kufa na Azam, sawa. Lipuli wana shida na basi, kwa hiyo ataongezewa pesa wapewe basi.
Kwa hiyo wewe kwenye mechi ya fainali maana utashabikia timu gani?
Kiukweli mimi yani niseme tu wazi kwamba nitakuwa Azam kwa sababu najua kabisa hata nikiwa Lipuli maumivu yatabaki kuwa pale pale.
Huoni kwamba utakuwa msaliti wa mkoa wako Iringa?
Yani kama leo nimekwenda Yanga, nitashindwaje kwenda Azam? Kama leo nimekwenda mimi kinachonifanya niichukie Lipuli, sawa eh? Yani kama kweli wamekuja kiushindani, wasitolee jicho mechi moja, watolee jicho mechi zote. Unavotolea jicho mechi moja, basi wewe unaonesha kwamba yani unanunuliwa, au sio bwana? Kwa hiyo mimi hapa siwezi kuisupport Lipuli, na ninasema hivi, nasema wazi, mimi ni mwanachama halali wa Yanga na nitabaki kuwa Yanga, siwezi kuwa Lipuli.
Poa basi. Bwana, hizo ni shangwe za watu hapa mkoani Iringa. Ni shangwe za mashabiki wa Lipuli mkoani Iringa baada ya ushindi wa goli 2-0 dhidi ya Yanga katika mechi ya nusu fainali, Lipuli FC dhidi ya Yanga FC. Iringa imetetema leo hii. Iringa imetetema leo hii.